Na si mnajua mimi sio CEO wa bodi ya ligi. Kwa hiyo mmeniwekea mamaiki mengi hapa, lakini ujumbe wangu mimi ni kuwaambieni kwamba CEO wa bodi ya ligi atazungumza na nyinyi. Sasa mchakato wa kuzungumza na yeye, mkiniachia hapa nafasi, si ndio? Mkiniachia nafasi hapa mtakuwa mmefacilitate hilo yeye kuzungumza na nyie. Mmesubiri masaa mangapi bwana hapa? Si mengi. Nipeni dakika chache basi nitarejea kwenu, alafu tutaendelea. Hamna shida. Sawa. Easy, au sio?
Ndani ya uwezo wetu, ukiwemo hayo mambo ya utendaji ya kila siku ya ratiba na vitu vya aina hiyo, kwetu sisi kwa haya ambayo yamekuja, tafsiri yake ni kwamba so far ratiba yetu ipo kama ilivyopangwa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu chombo kinachoendesha na kusimamia ligi ni chombo kingine tofauti na watu ambao leo wamekutana. Tumepokea and then tutapeleka sasa kwenye mamlaka husika zikiwemo hizo kamati na mamlaka nyinginezo. Kwa maana kwamba ratiba yetu tulisema kwamba mechi namba 184 itachezwa tarehe 15 mwezi wa 6 saa 11 kama sikosei. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa kikao hichi tulichofanya akikuwa kikao cha kwenda kufanya maamuzi moja kwa moja kwa mambo ambayo yako ndani mimi ya uwezo wangu ambao nayasimamia, ratiba yangu ina prevail, kwa maana status quo ina prevail unless mpaka pale kamati hizo zitakapowasilisha zitakapofanya maamuzi tofauti na ambayo tayari yameshafanyiwa awali. Yanga position yao ni kwamba wangetamani haya yafanyike ili wao warudi katika huo mchezo. Changamoto tuliyokuwa nayo, ukiyatazama haya mambo kuyatamka ni mambo ambayo yanawezekana, lakini ukija kwenye utendaji ni mambo ambayo hayawezi kufanyika overnight. Kwa mfano bodi kutoka kuwa chombo tegemezi cha TFF na kuwa chombo huru, yaani unazungumzia mchakato ambao unahusisha taasisi nyingi. Kwanza lazima uende katika management committee. Ukitoka kwenye management committee uende kwenye mkutano mkuu wa bodi. Ukitoka kwenye mkutano mkuu wa bodi iende kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu. Ikitoka kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu iende kwenye mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona yes, linawezekana, lakini linahitaji muda fulani hivi ili liweze kutokea. Na ndio maana nikasema kwamba ukiyatazama haya maazimio mengi yako nje ya mamlaka ama mandate ya bodi ya ligi kuu Tanzania. Lazima tuyafikishe kule ambapo yanapaswa kuweza kufika, kuchakatwa, kujadiliwa and then kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimekujibu vizuri. Niuliza mimi mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, nitakwambia kwamba tulitangaza ratiba, na mimi kama mtendaji mkuu nina jukumu la kutangaza ratiba ambayo tulitangaza, ambayo ilipata baraka ya kutangazwa na vyombo ambavyo na mamlaka ambazo ziko juu ya uwezo wangu. Kwa hiyo ni mamlaka hizo hizo ambazo ziliweza kuapprove hiyo ratiba, ndio mamlaka hizo hizo pia ambazo zinaweza zikaja kutengua hiyo ratiba. Kwa hiyo so far mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba ratiba yangu, kwa sababu mamlaka husika hazijaitengua, mimi kama mtendaji mkuu nitasimama kwamba ratiba ya awali ina prevail, status quo ina prevail. Kwa haya ambayo aliyokuja nayo sisi kama bodi, yani wajibu wetu ni kupokea na kuwasilisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo nisingetamani tena mimi ni mtumiwa alafu tena hapa naanza tena, hapana. Hiyo kwa maana ya kiuongozi, kwa maana ya utawala bora, ni jambo ambalo linakosa sifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye subira, yote yatakuja, yatabainishwa and then yatapiga hatua. Ratiba ile tuliyoitoa ilipata baraka ya watu ambao wako juu yangu and then tukapata mandate ya kuitangaza. Kwa hiyo mimi bado yani kwa hivyo ni imani yangu wenzetu wameridhika, kwamba taarifa ya kiuchunguzi yes, Ziko mamlaka za nchi ambazo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa utaratibu za nchi wamepewa hiyo dhamana. Wapo wenzetu wa TAKUKURU na viko vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambayo wana jukumu hilo la msingi la kufanya masuala hayo ya kiuchunguzi katika level kubwa zaidi ya. Lakini tupo sisi pia kwa maana ya bodi, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati zetu ya tunafanya hayo mambo ya kiuchunguzi katika level hiyo ambayo sisi tumekasimiwa kuweza kufanya. Kwa hiyo bahati nzuri tumeliweka wazi yale ya kwetu tumewaambia, yale ambayo mamlaka za nchi wanaendelea nayo pia tumewaambia. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi nitakwambia kwa interest za mpira wetu, kwa interest za nchi ya siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala mtambuka, ni swala ambalo limegusa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mamlaka sisi tuliopewa kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa hatuwezi tukavizungumza public. Kwa hiyo unless otherwise labda wenye mamlaka ambao wamepewa kikatiba, kinchi na vitu vya namna. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni sehemu ya ajenda tumelizungumza, na ni imani yangu kwa jinsi mjadala ulivyokuwa wameelewa na wameridhika kwa kile ambacho tulichoeleza kuhusiana na swala hilo la kiuchunguzi. Mimi nisingetamani kuwa msemaji, yani ukilitazama hilo, yes, inawezekana ikawa sehemu ya mjadala, lakini ukilitazama kiundani, yani ni Yanga wenyewe, yani ingekuwa vizuri Yanga wenyewe wangelielezea kwa mapana na marefu yake. Mimi nafikiri kwa yale ambayo niliongelea kuhusu mchezo wa dabi huo na ligi kwa ujumla na haya ambayo tuliopokea, mimi nafikiri kama anajitosheleza. Lakini ukitaka clarification zaidi kwamba Yanga wanasemaje, nafikiri ni vizuri wao wenyewe sasa wakalisemea hilo. Nisingetamani kuwasemea ama kuwa sehemu ya Yanga, lakini yale ya ujumla jumla, yes, naweza nikaya clarify hapa ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunatoka hapa tulipo twende pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kufika, ambapo kila mmoja anaweza kutamani kwamba Yanga wanasemaje, nafikiri ni vizuri wao wenyewe sasa wakalisemea hilo.
Hebu tuisikie hii kauli kwa mara nyingine.
Nisingetamani kuwasemea ama kuwa sehemu ya Yanga, lakini yale ya ujumla jumla, yes, naweza nikaya clarify hapa ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunatoka hapa tulipo twende pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kufika.
Mpenzi mtazamaji wa Nzamba TV, kama ambavyo umesikia hotuba ya bodi ya ligi na tamko lake ambayo limetamkwa baada ya kikao ambacho kimekaa leo tarehe 9 mwezi wa 6 2025 dhidi ya uongozi wa Young African, akiwemo makamu wa rais Arafat, CEO Andre Mtine na msemaji wao Ali Kamwe pamoja na baadhi ya wajumbe wa bodi ya ligi hiyo. Bodi imekaa na kutoa tamko, lakini kama ulivyosikia maneno ya mwisho hapo kwamba bodi inashindwa kuisemea Yanga msimamo wao ni upi. Mara baada ya kikao hicho kilichofanyika majira ya saa 4, uongozi wa Yanga ulitoa tamko kupitia barua yao na kusema yafuatayo. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa tarehe 7 Juni 2025 tulipokea barua kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kikao maalum cha kujadili masuala ya usio mchezo namba 184 ya Ligi Kuu ya NBC Yanga dhidi ya Simba. Uongozi wa klabu yetu ulitii wito huo na kushiriki kwenye kikao kilichofanyika leo Jumatatu Juni 9, 2025 kwenye ofisi za Bodi ya Ligi Tanzania zilizopo jengo la NSSF Mafao House, Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Baada ya majadiliano ya saa kadhaa, viongozi wa klabu waliwasilisha msimamo wa klabu yetu kuwa hatutashiriki mchezo namba 184 uliopangwa kufanyika tarehe 15 Juni 2025 mpaka pale matakwa yetu tuliyowasilisha kwa maandishi kwao yatakapotimizwa. Tunawatakia kila la heri bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini katika kushughulikia matakwa yetu yenye mustakabali mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Aidha, msemaji wa timu hiyo Ali Kamwe amesema wao wako mbioni kwenye maandalizi ya mechi inayofuata na sio maandalizi ya dabi. Nini maoni yako? Je, kitapigwa tarehe 15 au bado Dabi haipo? Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara zinapotufikia. Asante.